Somo la kwanza, kitabu cha Nabii Isaya, linasimulia nyakati ambazo taifa la Israeli lilikuwa linaonja mateso na uchungu utumwani Babiloni, mateso ambayo yamedumu miaka zaidi ya 70, wakiwa na tumaini la kukombolewa kwa kuletewa Masia tawala. Machungu na mateso hayo waliyaonja, wakafikia hatua ya kukata tamaa na kuona kana kwamba Mungu hana nguvu. Ndipo Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Isaya, watulizeni watu wangu, watulizeni mioyo watu wangu, waambieni asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, waambieni sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, na watapokea sauti ama watasikia sauti ambayo ikiwaalika kujitayarisha kutoka katika mateso. Maneno haya Nabii Isaya anayatoa kama faraja kwa taifa la Israeli nyakati ambazo wanaonja uchungu na mateso ya kuwa utumwani, ishara ya kwamba Mwenyezi Mungu anatutizama nyakati ambazo tunahitaji msaada, licha ya kwamba tunaweza kuwa tumekata tamaa, na hasa nyakati ambazo tunaonja uchungu na magumu katika mapito ya maisha yetu. Leo tunapomsindikiza mwenzetu katika safari yake ya mwisho, tunapatiwa maneno hayo kuyatafakari, maneno yenye kutia matumaini, maneno yenye kututia faraja, na hasa wale ambao tunaguswa kwa namna moja ama nyingine kutokana na ukaribu tuliokuwa nao kwake yeye ambaye mwenzetu huyu ameondoka mbele yetu, ametutangulia mbele ya haki, kama ndugu, kama kigango, kama vijana, kama wafanyakazi wenzake, kama majirani na kama kijiji na sehemu hii ya senta ya Igurubi. Tunapo tafakari kwa nini Mwenyezi Mungu anatupitisha katika nyakati hizi ngumu, na hasa tunapofunga mwaka, tungekuwa tunasherehekea sherehe za mwaka mpya, furaha za mwaka mpya, lakini tunashirikishwa sehemu yenye kututia huzuni na uchungu. Katika imani tunayapokea kana kwamba ni mapenzi ya Mungu, tunayapokea kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Ndivyo ambavyo mhubiri anasema kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kuomboleza, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. Kila jambo lina wakati wake. Tunapotafakari hivyo, tunaonja nguvu ya kumpatia Mwenyezi Mungu nafasi ili imani yetu, matumaini yetu na mapendo yetu kwa Mungu yasitetereke. Ndiyo maana kanisa linatushirikisha maisha ya kiroho ili kwa njia ya muungano huo na Mungu tuonje kwamba daima Mwenyezi Mungu ni mwema. Kibinadamu tunaweza kutafakari kwamba tungependa iwe hivi, lakini maandiko matakatifu yanasema hatuwezi kumpangia Mwenyezi Mungu. Yeye anatekeleza mpango wake kadiri apendavyo, anatekeleza matashi yake, mapenzi yake kadiri apendavyo. Ndio maana katika simulizi la Injili, Yesu anapokutana na kijana mmoja tajiri, na tayari ana habari za kwamba Yesu anafundisha maisha na maisha ya duniani na maisha ya mbinguni, kwamba tukiishi vizuri, tukishirikiana, tukimpenda Mwenyezi Mungu, tukaishi kwa upendo sisi kwa sisi, tutakuwa tunakata tiketi ya kwenda mbinguni. Sasa anamuuliza swali kwa kumjaribu, na Yesu alikisha kuwafundisha kwamba kule kuishi vizuri kutawafanya wapate mastahili ya kwenda mbinguni. Anamwendea, anamuuliza, mwalimu mwema. Namuita mwema kwa sababu alikuwa anafundisha sheria, anafundisha manabii, anafundisha mambo mazuri ya kumfahamu na kumjua Mwenyezi Mungu. Ndio maana anaanza neno hilo, mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele, au nipate kurithi ufalme wa Mungu, ufalme wa mbingu, nipate kurithi uzima wa milele? Na anasema, kwa nini waniita mwema? Hakuna aliye mwema duniani. Anataka kumuonesha kwamba kule kutambua wema wa Mungu alipaswa kuishi ajifananishe na huyo ambaye anamuona Mungu Yesu ni mwema. Sasa swali lake anasema, wazijua amri? Anasema ninazifahamu, ya kwamba usiue, usizini, usiibe, usiseme uongo, usishuhudie na kadhalika. Anasema hayo yote nayafahamu na nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu anasema Alimpenda, alimtazama, akampenda na akamwambia umejibu vema, lakini umepungukiwa jambo moja tu. Hakuwa na upendo kwa Mungu, hakuwa na upendo kwa jirani. Alizishika amri, akaziishi amri, lakini hakuzitenda amri. Kuna tofauti ya kufahamu na kutenda. Unaweza kutaka kufahamu, kila mtu anafahamu kuiba ni dhambi, si ndio? Ila kama unaiba, haitoshi tu kufahamu kwamba kuiba ni dhambi, kwa sababu hakuna maana ya kufahamu wakati unatenda. Hakuna mtu anayejua ambaye kusema uongo ni dhambi, lakini haitoshi tu kufahamu kwamba uongo ni dhambi, ila unasema uongo. Anasema Yesu, hiyo umepungukiwa kikubwa, kwa sababu unayafahamu hayo yote, lakini hujawahi kuyatenda. Ndio anamwambia nenda kauze ulivyo navyo. Aliposema tu hivyo, anamfundisha amri ya mapendo kwa Mungu na kwa jirani. Uza ulivyo navyo, wape maskini. Anakunja uso, anaondoka hata bila kuaga. Na hata maandiko matakatifu anasema huyo kijana alikuwa na mali nyingi, na kutokana na mali nyingi asingependa na wengine wafaidike, wakue, wamfikie yeye. Ndio maana aliondoka amekasirika. Ndio Yesu anageukia mitume anasema, kama mnavyomtizama kijana anavyoondoka na huzuni, ndivyo ilivyo vigumu kwa mtu kuingia katika ufalme wa mbinguni, sambamba kuliko hata ngamia kupenya katika tundu la sindano. Anaonesha ugumu wa kuingia mbinguni, kwamba si jambo tu la kuwa na imani, lakini si jambo tu la kumfahamu Mungu, sio jambo tu la kufahamu amri za Mungu, ila inahitaji jitihada ya kuyaweka katika matendo. Hicho ndicho anachowafundisha. Anasema msishangae kuona ngamini wanaoenda mbinguni inakuwa vigumu, afadhali hata ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Anaonyesha ugumu wa kwenda mbinguni, inahitaji jitihada. Ndio maana mitume anamuuliza sasa, na wangapi wataokoka kwa hali hiyo? Anasema kwa binadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Ndio maana wanamuuliza swali la pili, sasa kama ilivyo vigumu hivyo, kuna faida gani ya sisi kukufuata? Tazama tumeacha yote, tutapata nini? Anasema kama mtu ameacha yote akajitoa kwa Mungu atapata yote. Kama aliacha mke atapata mke, aliacha watoto atapata watoto, aliacha mali atapata mali. Bora mradi alijitoa kwa upendo. Anasema kama aliacha yote akajitoa kwa ajili ya Mungu atapata yote. Imani ambayo mwenzetu alikuwa ameishiriki ni imani ya kumuingiza katika mapendo ya kimungu, kumjua Mungu, kumpenda Mungu na kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ndio maana alibatizwa na akashiriki kuishi sakramenti ya ubatizo kama tulivyokuwa tukishuhudia, akijibidisha katika kumjua Mwenyezi Mungu, alisali katika kumtumikia Mwenyezi Mungu, aliwajibika kama kiwawa, tena alikuwa kiongozi mchapakazi mwenye majitoleo makubwa. Aliishi hayo mambo matatu: kumjua Mungu, kumpenda Mungu na kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunaposali misa hii, tuna sababu ya kusikitika sana, badala yake tumwachie Mwenyezi Mungu mapenzi yake, kwa sababu kila jambo lina wakati wake. Mungu anakupa nafasi hiyo itumie, pengine kujiandalia safari yako, na yeye alimpatia nafasi hiyo aitumie kujiandalia safari yake. Kila mtu anatafakari anavyoweza. Mwingine anasema afadhali nikifa siku ya mwaka mpya nitakufa katika neema, nikifa wakati wa Pasaka nitakufa katika neema. Kila mtu angetamani afe wakati fulani, lakini Mungu ana wakati wake, ana njia yake, ana namna yake. Ndio maana kifo inabaki kuwa fumbo kwa yoyote yule. Sisi kama sehemu ya maisha ya kiroho tunakumbushwa tu kujiandaa. Hilo ndilo tunalokumbushwa. Ndio maana anapomuuliza tufanye nini ili tupate uzima wa milele, ni swali ambalo linatukumbusha na sisi tufanye nini ili na sisi tusije tukapoteza furaha za ufalme wa mbinguni. Tunapaswa kujiandaa, tusali, kila mtu kadiri ya imani yake, ndio tunavyoshiriki imani. Uwe mtu wa sala, ili uwe mtu wa majitoleo, uwe mtu wa mapendo kwa Mungu na upendo kwa wale unaoishi nao, ili njia ya maisha hayo iwe sehemu ya kwanza kuandaa maisha yako ya kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu. Tumwombee pumziko la milele mbinguni na tumwombee msamaha wa dhambi ndugu yetu huyu. Raha milele umpe Bwana. Pumzike kwa amani. Tusimame kwa ajili ya